Mtazamaji wa Global TV, niko na Amisuu Malick nyumbani kwao, ambaye ni mrembo aliyeweza kujipatia nyadhifa mbalimbali ikiwemo kuwa Miss Sinza, Miss Kinondoni, lakini pia aliweza kushiriki Miss Tanzania mwaka 2010. Na nikwambie tu kwamba siku tatu nyuma mrembo huyu alijitokeza kwa Tanzania na kuomba msaada kwa ajili ya kumchangia mamake aliyekuwa akiumwa, lakini Mungu alimpenda zaidi mama yake, na leo hii basi ndio siku ambapo tunaweza kumpumzisha mama yetu mpendwa. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hapa niko na Amisuu Malick, ambapo msiba huko hapa maeneo ya barabara ya 7 karibu na duka la International Pharmacy. Pole sana.
Asante.
Tuliona jinsi ulivyokuwa ukipambana katika kuokoa uhai wa mama, na taarifa za msiba, labda mama alifariki majira saa ngapi na ilikuwaje?
Alifariki kama saa 9
Usiku
jioni. Yeah. Tukajaribu kumpeleka Muhimbili, ila mpaka tunafika Muhimbili ilikuwa tayari kashapasi.
Alifarikia nyumbani au alikuwa hospitali?
Mama alifariki nyumbani, lakini anti zangu na mama zangu ambao naita mama hawakuweza kuniambia. Kwa hiyo nimekuja kujua tulipokuwa tuko hospital.
Ina maana kipindi chote kile ama kwa zile siku ambazo ulikuwa unapambana katika kuokoa uhai wa mama, mama alikuwa yuko nyumbani kwa ajili ya matibabu au alikuwa alienda hospitali then akarudi au?
Alikuwa yuko nyumbani. Dokta, nurse wanakuja kumfanyia dressing na kila kitu nyumbani kwa ajili ya kujipanga ili tuweze kwenda India. Na India alikuwa tushapata msaada na si wenyewe kwa tumejipanga pia tuondoke Alhamis. Lakini Mungu naweza nikasema hajapenda.
Mama alikuwa unaishi naye da maeneo gani?
No, mama alikuwa anaishi Magomeni, mimi naishi my private kwa sababu ni sehemu yangu ambayo naishi. Yeah, lakini mama alikuwa anaishi Magomeni.
Na kwa kipindi chote mama anaumwa alikuwa anauguzwa na hao anti zako, sio wewe?
No, mama nilimchukua nikawa niko naye nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilikuwa namuuguza mimi kama mimi.
Ndio.
Yeah. Na nikapata msaada wa bibi yangu, ikawa anakuja kunisaidia.
Tuliona mwitikio kwa Watanzania vile ulivyojitokeza katika mitandao ili kuweza kuokoa uhai wa mama yetu. Sasa unawaambia nini watazamaji na Watanzania ambapo kwa namna moja ama nyingine waliweza kukuunga mkono katika kile kipindi chote cha matatizo?
Mimi naweza kusema asante kwa wote walioguswa na tatizo langu, waliokuwa marafiki na waliokuwa siwafahamu kabisa. Naweza nikasema asanteni sana. Mchango wenu hatujaweza kuufanyia chochote, bado uko kwenye simu yangu. Ninachoweza kusema nitamtolea mamangu sadaka na nitajaribu kukiposti ambacho sehemu yoyote nitakayoenda kuitoa sadaka ili muweze kujua kama nimefanya kitu gani. Ni hicho tu.
Mama tayari ameshatangulia mbele za haki, na unaweza ukatuambia labda marehemu ameacha watoto wangapi na wewe ndani ya familia ni mtoto wangapi? Kwa maana tumeona kabisa umepambana.
Sisi tuko watatu, ila mimi ndo wa kwanza na wadogo zangu wawili.
Wote wa kike?
Wote wa kike.
Una hawa wadogo zako wawili ambao kwa sasa hivi utakuwa wanakuangalia wewe. Sijajua baba naye yupo ama kwa kuna tofauti?
Sina baba, sina mama kwa sasa hivi. Kwa wadogo zangu najihesabia ndo baba na mimi ndo mama.
Na ulikuwa unaishi nao da au ulikuwa unaishi hapa Tanga?
Wadogo zangu wanaishi Muscat.
Wapi?
Muscat.
Muscat, yes.
Oman, yeah. Kwa hiyo nilikuwa hapa ni mimi peke yangu.
Sawa, pole sana. Labda nikwambie tu kwa neno lolote ambalo nataka kuwaambia sasa hivi wa Tanzania na watazamaji, ambacho najisikia labda tamani sana kuambia neno lako la faraja kwao.
Mimi ningependa kuwaambia nawashukuru. Nawashukuru wote walionichangia, walioguswa na mimi, waliokuwa na mimi mwanzo na mpaka nimemlaza mamangu. Shukran kwa wote. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Global TV, huyu ni Amisuu Maliki, miongoni mwa wadada ambaye alipambania uhai wa mama yake, alipambana katika kuhakikisha anaokoa uhai wa mamake. Na nikwambie tu kwamba marehemu alikuwa anasumbuliwa na mguu, lakini kupo katika hatua za mwisho katika kuhakikisha anapelekwa India ili aweze kwenda kupatiwa matibabu, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hii ni Global TV, endelea kuangalia vipindi vingine vinavyofuata. Asante na kwaherini kwa sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.